Ambaye anaendelea na utume wake na leo anafika katika mji unaoitwa Nain. Anakutana na mama ambaye ni mjane, na baadaye kijana wake aliyekuwa anamtegemea naye amekufa. Wanaenda kumzika. Kwa hiyo huyu mama mjane anagusa maisha yetu ambayo unaweza kujikuta kwamba kuna kipindi mambo yakakuandama, matatizo juu ya matatizo, shida juu ya shida, misiba juu ya misiba, kuuguza juu ya kuuguza, na ukafika ukakata tamaa kabisa katika safari yako ya maisha. Na kulingana na mila na desturi za Wayahudi, na nadhani mpaka saizi, baba akitangulia, mume akitangulia, kama kuna watoto wa kiume anasema nina unafuu, watoto hao watanisaidia. Hata yule mtoto aliyekuwa anamsaidia akafa. Ina maana gani katika changamoto za maisha zikija, za misiba, za magonjwa, mpaka unafika hata kuweza kukata tamaa? Yesu huwa anakuja nyakati hizo. Yuko wako kwenye lango, wanatoka na Yesu anaingia. Anafika pale anamwonea huruma. Anasema alimwonea huruma, akamwambia usilie. Kwa hiyo ndio neno la faraja sana. Neno la faraja. Unaweza kusema kwamba Father, Yesu atakujaje kipindi kama hiki? Matatizo yakija, misiba ikija, usijinenee mabaya. Mwamini Mwenyezi Mungu. Na yeye wakati wake atakuja tu. Anafika pale anamuonea huruma, na bado yupo Yesu mpaka sasa anatuonea huruma katika magumu ambayo tuko nayo. Anasema kwamba huruma yake ni kubwa zaidi kuliko ukubwa wa matatizo tulikuwa nayo. Anafika pale anagusa jeneza na yule mtoto anaamka. Akamwambia kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Na baadaye akampatia mamake. Basi watu waliokuwa pale wakashangaa na hofu ikawajia. Wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Natamani katika misa hii tunaposali, kila mmoja ana changamoto mbalimbali za kufiwa, za wagonjwa, matatizo ambayo hayaishi, na utashangaa kabisa kabisa kwamba mgonjwa ukiisha ugonjwa na pesa ndio kwamba ukipata na pesa ndio magonjwa yanaanza kuja. Pesa ikiisha na magonjwa yanasimama. Ukifanya hivi na hivi kimeibuka hiki na hiki. Kwa hiyo haya matatizo haya sasa basi tuyakabidhi kwenye misa takatifu, Yesu aweze kutuonea huruma ili aweze kutetea. Na baadaye sasa, kwa maana yeye ndiye nabii ambaye amekuja kwetu na yeye atatusaidia. Hajawahi kumwacha mtu yeyote yule ambaye alishawahi kumkimbilia. Tumsifu Yesu Kristo.